Ujenzi wa vyoo bora na kuvitumia pamoja na unawaji wa mikono. Kampeni ambayo imelenga kuhakikisha kwamba tunakwenda kufuta kabisa kaya zisizokuwa na vyoo katika nchi yetu ya Tanzania. Utekelezaji wa kampeni hii ambao unafanywa na Wizara ya Afya pamoja na TAMISEMI kushirikiana na wadau wa maendeleo, sisi kama wadau au mimi kama balozi na timu yetu tunatumia kitu kinaitwa BCC, Behavior Change Communication. Mwalimu Nyerere mwaka 61 wakati tunapigania uhuru, historia inatuambia kwamba alitakiwa kunyimwa uhuru kwa sababu tu aliambiwa hajastaarabika. Akalalamika, akaenda Umoja wa Mataifa, baada ya vikao vingi wakampatia uhuru. Lakini moja ya kampeni ambayo ameanza nayo ni ya mtu ni afya. Wizara ya Afya inapozungumzia choo haizungumzii choo cha kisasa. Baadhi ya wanasiasa wanazungumza kwamba serikali inawataka watu wajenge vyoo vya kisasa. Serikali inataka watu wawe na choo bora. Choo cha kisasa wajenge wakiwa na uwezo nacho. Na choo hicho ni rahisi tu kwa mujibu wa Wizara ya Afya, na nafikiri mtaalamu daktari yuko hapa anaweza akathibitisha hilo. Tunatakiwa tujenge choo chenye kuta nne imara, choo chenye paa, na paa serikali imeelekeza ni lolote, la nyasi, la bati, la tembe, vyovyote ili mradi kiwe kimefunikwa juu kwa sababu ya mvua na usalama wako pamoja na jua. Na katika kauli mbiu yetu inasema nyumba ni choo ni siri ya ushindi. Tunaamini kabisa mtu yeyote ambaye atakuwa na choo yeye ni mshindi, lakini maisha ni kubalance.
Na nikuahidi tu ndugu balozi, hali hii itakuja kuwa nzuri zaidi baada ya hii hamasa ambayo umefika, na ukizingatia tuko kwenye asilimia 74, manake bado kwa asilimia 26 tu kuweza kufika kwenye hatua nzuri zaidi. Lakini ni kuombe mratibu wetu Suzana, shirikisha MDMO pamoja na RMO uweze kuona namna bora kuona kwamba jambo hili linafanikiwa kwa asilimia 100 kwenye mkoa wetu. Naamini kwa hizi jitihada ambazo zinaendelea tutafanya vizuri zaidi kwenye mkoa wetu wa Katavi, na pengine hata hiyo tuzo tutaipata sisi. Tuwashukuru sana wenzetu wa wizara kwa kubuni jambo hili na hatimaye linaendelea kutekelezeka. Haya mafanikio ni kutokana na wizara kuwa wabunifu na pamoja na Mrisho Mpoto na timu nzima ambayo tumeongozana kwa ajili ya kufanya shughuli hii. Maneno matupu hayavunji mfupa. Uzuri wa nyumba ujue ni choo.